Kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo tukiwa tuna furaha za kutosha katika uzinduzi wa kituo chetu hichi cha kuchakata mazao yanayotokana na asali au yanayotokana na nyuki katika eneo letu hili la Kizimbani. Lakini pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kutoka Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kwanza kwa kunipatia fursa japo ndogo ya kuja kuzungumza hapa. Lakini pia napenda nimshukuru kwa mashirikiano makubwa ambayo alinipatia au tulikuwa nayo wakati wote ambao nilikuwa natumikia katika wizara hii. Kwa kweli alikuwa ananipa mashirikiano makubwa kwa kila wakati, alikuwa ananiongoza, ananifahamisha ni kwa jinsi gani tunaweza tukashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha yale majukumu ambayo tumepangiwa na serikali ya kuwatumikia wananchi tunayafanikisha kwa wakati na kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini shukrani za pekee napenda nizitoe kwa waliokuwa wakurugenzi wa zile taasisi ambazo niseme kwa bahati nzuri kwa kuongeza ufanisi katika kuwatumikia wananchi katika masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ziliondoka kidogo na kupisha wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini wakurugenzi wale tulishirikiana kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli tulikuwa hatulali katika kutengeneza wakala isimame, lakini na katika kuhakikisha kwamba kituo hichi kinasimama. Kwa leo mkurugenzi wa wakala ukisimama kifua mbele na makoti yako hayo makubwa, kuna watu huko nyuma huko walifanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha kwamba wakala huu unasimama. Tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 9 alfajiri, tunawapeleka wafanyakazi kuoga, tunawarudisha ofisini, lakini siku ya siku wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi usimame. Kwa mimi nawashukuru sana kiupekee Mwalimu Suleiman aliyekuwa mkurugenzi wa mfuko, lakini kamishna aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini mkurugenzi Simba ambaye mpaka sasa bado anaendelea, afisa mdhamini Pemba, alikuwa anamwambia huko Pemba usikae, rudi huku tuje tufanye kazi. Na watendaji wote akiwemo Juma Maabad, Faridi pale kutoka Pemba, wote nawashukuru sana sana kwa mashirikiano mlionipatia. Lakini pia shukrani za kipekee ziende kwa katibu mkuu aliyefuatia baada ya mimi kuondoka pale, Dr. Islam, ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa afisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu. Lakini pia shukrani za pekee zije kwa katibu mkuu aliyepo kwa sasa Bi Mariam. Kwa kweli.